الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukua fursa ya kukumbushana moja katika sheria zetu za Uislamu, hususan katika masala ya aqida. Bimaana aqida hii ni kitu ambacho watu wengi sana wamekipuuzia na kinasababisha watu wengi kupotea, watu kuto kujihimiza na aqida. Ndiyo sababu ya kipekee inapelekea uzushi kuwa mwingi katika jamii yetu ya Uislamu. Ndiyo sababu ya kipekee inapelekea watu kuto kujua wanani watu wa haki na ni watu gani ambao wasiokuwa katika haki. Ndiyo maana kaona kwamba ni vyema tukumbushane kwenye masala ya aqida. Tutazungurukia kwenye kitabu kinachoitwa Sharhu Sunna cha Imamu Abu Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Khalafi al-Barbahari rahimahullah, ni mmoja katika wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Inafahamika kwamba aqida, itikadi, tauhidi ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifundisha muda wa kutosha, mwanzo wa uhai wake hadi wakati wa kufariki, Mtume hakuacha kuifundisha tauhidi. Haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafundisha na vingine visomo, nukta zingine kazifundisha, lakini tauhidi imechukua muda mrefu, kwa sababu tauhidi ndio Uislamu wote, ndio misingi yote ya Uislamu. Hata Muislamu au mwanadamu yoyote anapotaka kuingia katika Uislamu, bila shaka anaingia kwa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na hii ndiyo tauhidi, hii ndiyo asili ya visomo vyote, nukta zote asili yake ni kalimatu shahada, ni shahada. Tauhid ndiyo msingi wa kila kitu ambao lazima watu waufuate na kuutii. Mtunzi wetu wa kitabu ameanza akisema alhamdulillahi alladhi hadana lilislam, shukurani zote kamilifu zinamstahiki Allah ambaye katuongoza kwenye Uislamu, wa manna alaina bihi, na akatuneemesha Uislamu huo. Uislamu ni neema kubwa sana. Ndiyo maana wewe kama umebahatikiwa, umejaliwa kuwa Muislamu, hakikisha ujiweke mbali na kila kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya kuuvunja Uislamu wako, la sivyo utakuja kuangamia bila shaka. Wa akhrajana fi khairi ummatin, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua sisi kuja kuwa umma bora, kama jinsi Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, kuntum khaira ummati ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ambao mliotolewa, mliochaguliwa. Bimaana nyumati zote zilizotangulia hadi kisasa Ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndio umma bora, ndio umma wenye sharafu, wenye utukufu. Akaendelea kusema fanas'aluhu tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, tunamwomba Allah atuwafikishe kwa yale anayoyapenda na anayaridhia. Tunamwomba Allah taufiki kwa yale anayoyapenda na yale anayoyaridhia. Walhifdha mimma yakrahu wa yaskhat, na atuhifadhi, atuweke mbali kwa yale anayoyachukia, yale asiyoyapenda. Kutokana na utangulizi huu ni kwamba mwanadamu, wewe usijioni umebahatikiwa kuwa na shahada eti wewe ni Muislamu ukafika unajiaminia kwamba mimi siwezi nikapotea, ukaenda kusoma kwa watu wa bid'a eti mimi siwezi nikapotea, bid'a naijua, haki naijua. Au ukafuatana na watu wenye tabia mbovu kwa kujiamini kwamba siwezi nikaiga tabia zao. Hapana, milele na milele Muislamu usijiaminiage hata kidogo kwamba hauwezi ukapotea. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, mcha Mungu zaidi ya wacha Mungu wote, mwenye imani zaidi kuliko watu wenye imani wote, ndani ya sala alikuwa akisema ya muqallibal qulubi, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atika. Ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, ugeuze moyo wangu kwenye taa yako. Mwenye kuzibadilisha nafsi za wanadamu, ithibitishe nafsi yangu, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na ucha Mungu wake wote anamwomba Allah amthibitishe katika dini yake, amthibitishe katika kumtii Allah. Tofauti mimi na wewe leo tunajiaminia, mimi siwezi nikapotea, mimi hata unipe msalaba siwezi nikavaa. Usiseme hivyo akhi, haujaona fitina zenye ziko mbele. Wangapi ambao ni Waislamu baadaye unakuja kusikia eti wameritadi, wametoka kwenye Uislamu. Wapo wengi, wengi tunawafahamu. Mtu ni Muislamu, alikuwa mtu mzuri wa sunna, baadaye unakuja kusikia ameshakuwa kiongozi katika watu wa bid'a. Wamejaa wengi tunawafahamu. Kwa hiyo mtu asijiamini hata kidogo kwamba yeye hawezi akapotea hata kidogo, sifanyi hivyo. Na ndio maana mtunzi wa kitabu anasema fanasaluhu tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, tunamwomba Allah atuwafikishe kwa yale anayoyapenda na yale anayoyaridhia. Muislamu daiman muombe Allah alhidayah. Kama wewe unajiamini hauwezi ukapotea, unajiamini kwamba hauwezi ukatoka kwenye Uislamu, kwa nini kila siku ndani ya sala tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, na ilhali tuko Waislamu, ilhali tuko katika uongofu wa Uislamu? Ni kwa sababu haujui mwisho wako ukoje, haujui mwisho wako ni wapi. Huenda mwisho wako ukawa mbaya, Allah tuweke mbali na mwisho mbaya, na huenda mwisho wako ukawa ni mzuri, Allah tuweke kwa watu ambao wenye kuwa na mwisho mzuri. Kwa hiyo Muislamu usijiamini, fanya mambo yako na huku ukimwomba Allah akuthibitishe katika khair. Mtunzi wa kitabu katika nukta ya kwanza akasema, i'lamu, tambueni, jueni ni Waislamu. Hichi kitabu bimaana ni kitabu kinakuja kuzungumzia i'tiqadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wewe utajihukumu mwenyewe. Je, mimi niko katika watu wa sunna au niko katika watu wa bid'a? Na kama siko katika watu wa sunna, jukumu langu ni lipi? Nifanye kitu gani ili niwe katika haki? Ndiyo maana tumechagua kitabu hiki ili watu wapate kujua mwongozo wa haki, wapate kujua mwenendo, aqida ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuwa ndanimo.
Anasema Imam, i'lamu anna al-islama huwa sunna wa sunnata hiya al-islam. Enyi Waislamu, jueni, tambueni ya kwamba Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Inafahamika kwamba Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Allah, al-istislamu lillah, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyoyakataza. Ama sunna, nini maana ya sunna? Neno sunna kwa watu wa lugha ya Kiarabu liko na maana ya at-tariqatu wasiratu, njia na mwenendo. At-tariqatu wasiratu, njia na mwenendo, ndiyo maana ya neno sunna. Na mtu kutokuwa makini katika taarifu hizi, katika hizi maana, ndizo sababu za kipekee watu wa bid'a wanakuja kucheza na akili za watu. Mtu anakuja anakwambia pako sunna nzuri na pako sunna mbaya. Hapa anataka kukusudia nini? Anataka kukuonesha kwamba pana bid'a nzuri na pako bid'a mbaya, na anakuletea dalili za kuja kuichezea akili yako. Kwa hiyo elewa kwamba sunna katika lugha ya Kiarabu maana yake at-tariqatu wasiratu, njia na mwenendo, ndio maana neno sunna. Na ndio maana ikaja kwenye hadithi Mtume aliposema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man tabi'aha, atakayeweka kwenye Uislamu sunna nzuri. Hii ndio dalili miongoni mwa dalili ambazo watu wa bid'a wanategemeaga. Sunna nzuri, bimaana pana sunna nzuri mtu ameweka, mtu kaanzisha sunna nzuri. Kumbe inajuzu mimi nikaweka kitu katika Uislamu kizuri na kikawa ni sunna nzuri, kama khitma, kama maulidi, watakwambia ni sunna nzuri, sio kila kitu ni kibaya. Ya subhanallah. Hili neno sunna kwenye hii hadithi haina maana ya sunna kwa maana ya kisheria, bali ni sunna kwa maana ya kilugha, at-tariqatu wasiratu, njia na mwenendo. Kivipi? Miongoni mwa matatizo ambayo yanakumba jamii leo kwa wasomi wa dini, iwe ni watu wa sunna au iwe ni watu wa bid'a, kufasiri hadithi sawa na jinsi anavyojisikilia zake vile vile Kiarabu, bali kama jinsi ndani ya Qur'ani pana kitu watu wafanye ya Qur'ani wanaita asbabu nuzul au sababu nuzul, sababu ya aya kupatikana. Hii aya ilipatikana kwa sababu gani? Ukifasiri Qur'ani kwa kurudilia kujua sababu ya hii aya kushuka, utakuwa na urahisi wa kuweza kuifasiri ile Qur'ani. Kadhalika watu wa hadithi wako na kitu kinaitwa asbabul wurudi, sababu ya mtume kuisema hiyo hadithi. Kwa nini mtume kasema hayo maneno? Utakapojua sababu ya mtume kuzungumza hayo maneno, ndipo utakuja kuelewa maana ya hiyo hadithi. Ukichunguza hii hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana, ukirudi kwenye Sahihi Muslim, ni kisa kirefu, ni hadithi ndefu, lakini huwa watu wanaichukulia tu aka kaneno kafupi, na ndio maana watu wanaifasiri kimajanga, watu wanaifasiri kimaajabu. Ukirudi kwenye Sahihi Muslim ni kwamba wamekuja wageni fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wageni walipokuja wamekuwa hawana nguo, bali wao wamevaa tu zile nguo, wamejifunika sehemu zao za siri, na huku mapanga yao yakiikaa shingoni kwa maandalizi ya kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ile hali ikamchukiza, ile hali haikuweza kumfurahisha hata kidogo. Mtume akawa aliwaamrisha masahaba zake, akawa aliwaambia watu kuweza kujitolea sadaka, Akaendelea kusema hata walau tasaddaqu walau bishiqqi tamratin, toweni sadaka japo hata kipande cha tende. Akakuwepo jamaa mmoja akaja amileta fedha argent imejaa kwenye mikono yake, akakuja akatoa sadaka akaweka pale mbele. Alipoweka pale mbele, wengine walipoona vile na wenyewe wakafuatia, wakaenda wanatoatoa na wenyewe. Walipoenda wanatoa kwa kumuigia yule aliyeanza kutoa ile sadaka, ndiyo Mtume akafika anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, atakayeanzisha mwenendo mzuri katika Uislamu falahu ajruha, huyo mtu yuko na malipo ya huyo mwenendo alioanzisha. Kivipi? Bimaana ni kitu ambacho kipo katika dini, wewe ukakuja kukianzisha. Mathalan, mtu amekaa msikitini kwa anahamasisha watu sadaka, Waislamu tunahitaji pesa 100,000 za kufanya kitu fulani msikitini. Mimi imamu wa kwanza naanza 20,000 yangu hii. Wengine wakaona imamu ametoa, acha na sisi tutoe. Wengine wakafuatia. Imamu ndo alianza kile kitu. Kwa hiyo hii hadithi ndo inatumika hapa. Imamu alianzisha kitu kizuri, kiko na asli, bimaana anawakumbusha watu, anawahamasisha watu kwenye jambo la kheri. Hivi ndivyo hadithi inavyokwenda. Lakini mtu anakuja kuichukua hadithi anaiweka mahala pasipokuwa mahala pake kwa ajili ya kutetea matamanivu yake, kwa ajili ya kutetea uzushi wake. Hili linakuwa ni tatizo. Na ukiendelea mbele ya hiyo hadithi, Mtume akasema waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha, ambaye atakayeanzisha kwenye Uislamu tabia mbovu, tabia mbaya, anapata dhambi ya hiyo tabia ya huyo mwenendo aliyoanzisha, na anapata dhambi za watakaoiga, watakaofuata ile tabia yake. Leo mtu amechukua simu yake ya WhatsApp, kwenye stati yake kaweka mziki. Mziki ni haramu. Kaweka mziki kwenye stati. Watu wenye ambao wapo ndani ya simu yake wanaikawa wanaona ule mziki na kusikiliza, si ajabu na wengine wakaichukua. Huyu aliyeweka huyu mziki kwenye hii stati, tunamwambia anaingia kwenye hii hadithi, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, atakaye anzisha mwenendo mbaya katika Uislamu anapata dhambi, fa alayhi wizruha, anapata dhambi. Au kwenye riwaya nyingine fa alayhi ithmuha, anapata dhambi za ule mziki wenye aliweka pale, anapatia uhai kitu cha haramu. Wa ithmu man tabi'aha, na anapata dhambi za kila yoyote ambaye atakayefuata kile kitu chenye ameanzisha. Kama ni watu 100 au watu 50 ambao wametizama stati yako wakaona ule mziki na wakaweza kuusikiliza, hawa watu 50 tuhesabie kwamba mfano kila mmoja amepata dhambi 20. Kila mmoja yuko na dhambi 20. Na wewe uliweka ule mziki pale kwenye stati uko na dhambi 20. Watu 50 wameona stati yako, umoja yuko na dhambi 20. Bimaana unachukua 20 mara 50 unapata ngapi? Unapata ngapi Islam? 1000 bila shaka. Nadhani hivyo. 1000. Bimaana wewe uliyeweka mziki kwenye stati uko kwanza na dhambi zako 20 na pia uko na hizi dhambi 1000. Bimaana unapata dhambi za ule mziki umeweka, na unapata dhambi sawasawa na kila mtu mmoja ambaye kaona mziki wako na kusikiliza. Ikiwa wale watu 50 wote wamechukua ule mziki wakaweka kwenye stati zao, zile stati zao kila mtu akatazama, ukakutana wale watu 50 kila mmoja mmoja yuko na watu 10 waliotazama ule mziki, unakuwa tena 10 mara 50 inakuwa ngapi? 500 bila shaka. 500 wewe na yani unapata dhambi za wale watu 50 na hawa watu wengine 10 wote, wale watu 500 wote unapata dhambi zao wewe mwenyewe ulianzisha hicho kitu. Ndio maana tuwe makini sana. Umeanzisha jambo la uzushi, unapata dhambi kwa huyo uzushi umeanzisha, na kila atakayefuata huyo uzushi wenye umeanzisha unapata dhambi.
Kama ni Burundi yote nzima wenyewe wataiga kile kitu wakawa wanakifanya, basi unapata dhambi za kila mwenye kukifanya katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo tuwe makini sana. Tena dhambi zenyewe hizo, wale waliofuata zile dhambi hawapungukiwi na kitu chochote, bali na wao wanapata zile dhambi na wao wanapata dhambi. Usije ukasema kwamba eti zile dhambi zao ndio zinapunguka zinakuja kwako. Hapana. Kama wakipata 20, mmoja akipata 20 na wewe unapata 20, ongeza na zile 20 zako zinakuwa 40. Nenda kwa mtu wa pili mpaka ueneze watu wote ambao walitizama ule uzushi wako na kuweza kuufuata, au ile dhambi yako na kuweza kuifuata. Leo anakuja mtu anakwambia na huyu mziki mimi ninaupenda, nitumie nao, ukamtumia. Jinsi akiusikiliza wewe mwenyewe umemtumia unapata dhambi, na yeye akitumia mwingine, wote mnapata dhambi. Jinsi wanatumiana ndio gisi penye asili ya penye mziki umitoka, ndio gisi dhambi zinakwenda zinasambaa, unakwenda unapata dhambi za wale watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo watu tuwe makini sana. Haya, hii ni neno sunna kwa watu wa lugha ya Kiarabu. Ama ukirudi sasa kwa watu wa tauhid, sunna maana yake ni kufata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo Mtume ameishi ndanimo, yale ambayo Mtume katufundisha, hii ndiyo sunna. Na ndiyo maana kwa watu wa tauhidi, kinyume cha sunna ni bid'a. Kinyume cha sunna ni bid'a. Kwa Kiswahili tunasema uzushi. Bid'a katika lugha ya Kiarabu maana yake ma uhditha fi dini min ghairi mithalin sabiq, ni kitu kimeanzishwa ndani ya dini ya Uislamu pasina kuwa na mfano uliokitangulia. Bimaana tu kitu kipya umekianzisha, hiyo inakuwa ni bid'a. Hakuna mtu yoyote alianzisha hicho kitu kabla yako. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa ni bid'a kwenye lugha ya Kiarabu, bimaana ni kitu kipya. Mfano, simu hii haikuwepo, leo ndo mtu unaibuni hii simu inaanza leo, tunasema hii simu ni bid'a. Hii simu ni bid'a. Tukisema hii simu ni bid'a, hatujamaanisha kwamba eti ni haramu kuitumia. Ni bid'a maana yake ni kitu kipya, kilikuwa bado hakijawahi kuwepo hapo kabla. Ama ukija sasa kwa maana ya kisheria, wanazuoni wana tafsiri tofauti. Tena ukichunguza tafsiri za madhehebu yote zina matamshi tofauti, lakini maana zimeanguka kwenye maana moja. Kwa ufupi wa yote, bid'a maana yake ma uhditha fi dini min ghairi dalilin shar'iyyin, ni kile kitu ambacho kimeanzishwa ndani ya dini pasina kuwa na dalili ya kisheria. Ni kile kitu kimeanzishwa ndani ya dini pasina kuwa na dalili ya kisheria. Kuna watu wanajua kama dalili ni Qur'ani na Sunna basi. Unaweza ukasema kitu mtu akakwambia nipe aya au hadithi, kinyume na hivyo viwili mimi sikubali. Akajua kwamba hivi viwili tu ndo dalili, na ilhali sio hivyo. Dalili zinachukuliwa vitu vingi sana. Ukirudi kwa watu wa fani za usulu fiqh utakuja kuona hayo mambo. Pako al-Qur'ani inachukuliwa modalili, pako sunna inachukuliwa modalili, pako al-ijma' makubaliano ya wasomi yanachukuliwa modalili, pako al-qiyas sahih, qiyasi kupima kitu nacho pia kinachukuliwa kuwa ni dalili, pako kaulu sahaba inachukuliwa kuwa ni dalili, pako al-adatu muhakkama inachukuliwa kuwa ni dalili. Kwa hiyo dalili zinachukuliwa takriban vitu 11. Kwa hiyo kitu hicho ambacho kinachokuja, hakikisha ya kwamba hicho kitu kiko na dalili ya kisheria, kiko na dalili ya kisheria miongoni mwa dalili za kisheria. Hakina dalili, basi hicho kitu achana nacho, hakitokuwa kheri, kitakuwa ni bid'a. Kwa hiyo unakuta mtu anakwambia panakuaga bid'a nzuri na bid'a mbaya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametwambia kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni uzushi. Anakuja mtu anakwambia laisa kullu bid'atin dalala, sio kila bid'a ni uzushi. Hapa mambo mengine tunataka kuchezeana akili wallahi. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu. Weje sio hata sahaba, sio hata mwanafunzi wa sahaba, mtu baki tu mimi na wewe, unakuja unatuambia sio kila bid'a ni uzushi. Waislamu, hichi Kiswahili kinaeleweka? Mtume anasema kila bid'a ni upotevu, na wewe unakuja unasema sio kila bid'a ni upotevu. Kabla hata tujaingia kwenye mambo ya dalili nini wala nini, hichi Kiswahili kinaeleweka kweli? Waislamu, kinaeleweka? Ustaz, kiko wazi hichi Kiswahili?
Kiko wazi.
Mtume anasema kila bid'a ni upotevu. Kisha mtu mwingine wa kawaida hapa zama zetu anakuja na kwambia sio kila bid'a ni upotevu. Unavisikia je? Yuko sawa kweli?
Labda wanachukulia kwa mifano kama huyu mfano umetuambia wa simu
Hapana, wenyewe wanakusudia kwenye dini.
hapo ni dini maana.
Ni majanga hivi Swahili shida. Mtume anatuambia kila uzushi ni upotevu. Kisha mtu anakuja anakuambia sio kila uzushi ni upotevu. Bi maana unajua Kiarabu sana kuliko Mtume. Bi maana unajua Kiarabu sana kuliko sahaba. Bi maana unajua Kiarabu sana kuliko wanafunzi wa masahaba. Eti hii neno kila yenye iko hapa haijamaanisha kulu zote. Na wana hoja zao wanazozileta. Ya akhi, wewe ukija kutuambia kwamba hiki sio katika ile bid'a ya ujumla, sio haikiingii katika hii bid'a, kitoe kwa dalili. Sio kukitoa kwa akili yako wewe wala kwa matamanivu yako. Kitoe kwa dalili. Tuone. Utajikuta umejibana wewe mwenyewe. Na ndio maana masahaba walivyokuwa wanakemea bid'a sana, mpaka sahaba mtukufu Hudhaifa radhiallahu anhu akasema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fala ta'abbaduha, kila ibada yoyote ambayo masahaba hawakuwahi kuitenda basi na wewe usiitende hiyo ibada, achana nayo. Hakuna kitu wewe utakifanya mtume hakukifanya, masahaba hawakukifanya, wanafunzi wa masahaba hawakukifanya, wewe uje utambie eti ni ibada, uje utambie eti ni kheri. Kwa kweli akili zako zitakuwa zimefungwa kiasi fulani. Unasikia mtu anakuja na kwambia pako bid'a nzuri. Dalili ya kuonyesha kwamba pako bid'a nzuri ni ya wapi? Eti kwa sababu Umar ibn al-Khattab aliporudisha tarawih msikitini amesema ni'matil bid'atu hadhi, bid'a nzuri ni hii. Ndio dalili yao, bid'a nzuri ni hii hapa. Subhanallah. Haya, hicho ni Kiarabu, bid'a nzuri ni hii, weka mkiswahili. Maana yake uzushi mzuri ni huyu hapa. Vizuri. Tunafika tunamwambia sasa, bid'a maana yake nini? Uzushi maana yake nini? Atambie maana ya uzushi. Uzushi ni kitu ambacho hakijatendeka. Kwenye lugha ni kitu kipi ambacho hakina mfano, hakina asili mwanzo wake. Ama kwenye sheria ni kitu ambacho hakina dalili katika dalili za kisheria. Sasa wewe unatuambia eti hii bid'a, Omar amesema bid'a nzuri ni hii hapa. Hii bid'a Omar amekusudia bid'a kwa maana ya kisheria au kwa maana ya lugha ya Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasalisha tarawehe msikitini siku tatu za mwanzo. Kasalisha tarawehe msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya nne hakuja kusalisha msikitini. Siku ya nne hakuja kusalisha msikitini. Watu wakaendelea hivyo hivyo hawasali tarawehe msikitini. Kipindi cha Abu Bakr Siddiq watu wanaendelea hivyo hivyo hawasali tarawehe msikitini. Mwanzo mwanzo wa uongozi wa Umar watu wakasali hivyo hivyo tarawehe tofauti. Baadaye Umar akawakusanya watu wasali tarawehe msikitini jamaa. Alipokuja akawakutana wako wanasali jamaa msikitini, ndo akasema hili neno ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nzuri ni hii hapa.
Tumesema bid'a ni kitu ambacho hakina dalili. Hivi kusali tarawehe jamaa msikitini, Mtume amesali hakusali? Alisali siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo nasikia itakuwa tena bid'a? Haiwezi ikawa bid'a. Kama Mtume hangisali tarawehe msikitini, sawa, tungesema ni bid'a. Kwa nini Umar ameita kuwa ni bid'a? Umar ameita kuwa ni bid'a kwa sababu ni kitu kimesahaulika. Pamesha kuja kizazi kipya, walipoona kile kitu Umar akasema kitu kipya kizuri ni hiki. Baada ya kusahawika kuanzia kipindi cha Mtume na kipindi cha Abubakar na mwanzo wa uongozi wa Umar, kimesahawika hichi kitendo. Watu wanaona kwamba ni kitu kipya. Bimaana bid'a ni kitu ambacho kinakwenda kinyume na dalili za kisheria. Kama jinsi sunna kwa watu wa fani ya hadithi wanasema ma nusiba ila nabii sallallahu alayhi wasallama min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin, ni kile ambacho kimetegamizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kauli, ima Mtume kasema au Mtume kafanya au masahaba wamefanya, Mtume akakiona akaikikalia kimya, au ikaja kuwa ni sifa ya Mtume katika maumbile au katika tabia. Kama vile mathalan Mtume alikuwa anapenda upande wa kuume, kutumia mkono wa kuume katika mambo yake masafi, mambo ya tahara. Kwa hiyo na wewe katika vitu visafi, vitu vya tahara, kutumia mkono wa kuume ni sunna, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda hivyo, ilikuwa ni katika tabia za Mtume. Kwa hiyo inabidi watu tuwe makini sana, na ndio maana Sheikh akatwambia alislamu huwa sunna, Uislamu ndio sunna. Aliyekuja kufundisha huu Uislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyekuja kuifundisha Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nastaajabu mtu anakuja anakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume, kisha anakuambia mimi ni Muislamu kamili, mimi ni Muislamu nimekamilika. Huyo mtu anakuwa yuko anatudanganya, anakuwa yuko anatudanganya. Wewe ukienda kinyume na mafunzo ya Mtume, elewa kwamba umechukua mambo mazito. Kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqi rasula, yule ambaye atakayemukhalifu Mtume, ambaye atakayekwenda kinyume na Mtume, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainishiwa, baada ya kuwekewa wazi uongozi, uongozi wote ameshabainishiwa kila kitu, Uislamu wote ameshawekewa wazi, kisha yakaamua kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi'i ghaira sabili almu'minin, na akafuata mwenendo ambao Waislamu hawakufunzwa, mwenendo usiokuwa wa masahaba, mwenendo usiokuwa wa wanafunzi wa masahaba, akaenda kinyume navyo vyote. Nuwallihi ma tawalla, mtu huyo tutamwelekeza huko penye nafsi yake imeamua kuchagua kwenda. Wa nuslihi jahannama, na tutamtupa ndani ya moto wa jahannama. Wa sa'at masira, na huko ni mafikio mabaya, ni mafikio mabovu. Leo mtu anafanya kitu ambacho Mtume hajakifanya, masahaba hawajakifanya, hata wanafunzi wa masahaba hawajakifanya, anakuja anakwambia eti si kibaya. Tena anakiweka kwenye dini, anakwambia si kibaya. Bimaana kwanza umekwisha kwenda kinyume na Mtume, mbili umekwenda hata kinyume na masahaba, hata kinyume na wanafunzi wa masahaba. Mathalan maulidi. Maulidi iko wazi kwamba imeanza kwenye karne ya 4. Ndio maulidi imeanza kwenye karne ya 4. Baada ya karne tatu bora kumalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairun nasi qarni, watu bora ni watu wa zama zangu hizi, karne yangu mimi, thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayofuatia, thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayofuatia. Bimaana karne ya Mtume, karne ya matabiina, karne ya maatba'u tabiina.
Maulidi ilianza karne ya 4 tena mwisho mwisho. Na walioanzisha hii maulidi Mashia. Mashia ndio walianzisha maulidi. Kisha mtu anachukua hii maulidi kutoka kwa Mashia. Kwanza Mashia wenyewe peke wapinzani wa Sunna. Kisha wewe unachukua kutoka kwao unaleta huku na kusema eti ndio dini. Na mbaya zaidi wanakwambia wafanyaji wa maulidi ndio wapenzi wa Mtume. Wasiofanya maulidi sio wapenzi wa Mtume. Moja kwa moja tu tuko na hukumu. Masahaba wa kufanya maulidi manake nini Waislamu? Mbona majibu hayatoki? Wenye kufanya maulidi ndio wapenzi wa Mtume. Sawa? Masahaba wa kufanya maulidi maana yake sio wapenzi wa Mtume. Matabiina wale wanafunzi wa masahaba wa kufanya maulidi maana yake Imamu Abu Hanifa hakufanya maulidi maana yake hampendi Mtume. Imam Maliki hakufanya maulidi maana yake hampendi Mtume. Imam Shafi hakufanya maulidi maana yake hampendi Mtume. Imam Ahmad ibn Hanbal hakufanya maulidi maana yake hampendi Mtume. Hata Imam Nawawi hakufanya maulidi maana yake hampendi Mtume. Acha niwaambie kitu kimoja. Tuko na vitabu vya hadithi, sawa Islam. Tuko na Sahihi Bukhari, tuko na Sahihi Muslim, tuko na Sunani Nasai, tuko na Sunani Abi Daudi, tuko na Sunani Tirmidhi, tuko na Sunani Ibn Majah, tuko na Muwatta ya Imam Maliki, tuko na Musnad ya Imam Ahmadi. Sawa Islam. Hivi vyote ni vitabu vya hadithi na vinginevyo vitabu vya hadithi vipo. Kwenye hivi vitabu pana kitu kinaitwa sanad. Sanad maana yake nini? Mlolongo wa wapokezi wa hadithi. Kuanzia kwa Bukhari, kutoka kwa mwalimu wake, kutoka kwa mwalimu wa mwalimu wake, wakaenda wanapokezana mpaka kwa Mtume. Yaani kuanzia kwa Mtume kuja kwa sahaba, kuja kwa mwanafunzi wa sahaba, kupokezana mpaka kisi ikafika kwa Bukhari, Bukhari akaweka ndani ya kitabu chake. Sawa Islam. Hawa wapokezi wa hadithi wote hakuna hata mmoja alifanyaga maulidi. Kama yupo kamtafuteni mtulete naye. Wapokezi wa hadithi wale ambao wako kwenye hadithi unasikia eti Bukhari amepokea kutoka kwa fulani, fulani kutoka kwa fulani, fulani kutoka kwa fulani hadi kufika kwa Mtume, hakuna hata mmoja alifanyaga maulidi. Wapokezi wa hadithi hakuna hata mmoja alifanyaga maulidi. Kisha leo anakuja kutuambia maulidi ni dini. Huu ni usanii tuko tunaleta katika dini. Ni usanii kabisa. Ikiwa hawa wapokezi wote, Imamu al-Bukhari hakufanya maulidi, Imam Muslim hakufanya maulidi, Imamu Nasai hakufanya maulidi, Ibn Majah hakufanya maulidi, Tirmidhi hakufanya maulidi, Abu Daudi hakufanya maulidi, Maliki hakufanya maulidi, Imam Ahmad hakufanya maulidi, Imamu Darimi hakufanya maulidi. Hao tena wapokezi wa hadithi. Imamu al-Baihaqi hakufanya maulidi, ni mpokezi wa hadithi. Imamu Dailami ni mpokezi wa hadithi, hakufanya maulidi. Nyie maulidi mnaitoa wapi? Hivyo haitoshelezi tu basi hata dalili ya kiakili kuona kwamba maulidi haifai. Waislamu, bila hata kungoja kudebate eti sijui nipe dalili ya kuharamisha maulidi, nipe dalili ya kujuzisha maulidi. Unaomba dalili ya kazi gani? Unachoka akili yako bure, akili yako bure. Kwa mwambie tu vigogo wote wa hadithi hakuna mwenye alifanya maulidi. Wewe unaifanya unaitoa wapi? Na yule anafanya maulidi ukienda kumuuliza akwambia mimi ni Mshafi. Imam Shafi alifanya maulidi? Hakufanya maulidi Imam Shafi. Imam Nawawi hakufanya maulidi, ambaye ni kigogo katika madhehebu ya Imam Shafi, anakubalika dunia nzima. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ni kigogo kwenye madhehebu ya Imam Shafi, lakini na yeye mwenyewe pia hakufanya maulidi. Sasa wewe maulidi unaitoa wapi? Imam Nawawi alikuwa mtu wa hadithi, kadhalika Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa mtu wa hadithi. Wote hawakufanyaga maulidi, hawakusherehekea maulidi.
Sijui wapi tunavitoa. Kwa Islam pana haja kubwa sana watu tuisome dini yetu na tuijue ukweli wa kuijua, tujue ipasavyo. Na akasema wa sunnata hiya alislam, na sunna ndio Uislamu. Bi maana hivi vitu viwili haviachani. Leo anakuja mtu anakwambia kaburini hakuna adhabu. Mtume ametuonyesha kwamba kaburini kuna adhabu. Hizo hadithi mimi sizikubali. Kwa nini huzikubali? Eti kwa sababu pana hadithi dhaifu na pana hadithi sahihi. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba hizi hadithi ni dhaifu, inawezekana zikawa ni dhaifu. Kumbe huna uhakika. Ndiyo ni dhaifu hizo hadithi. Udhaifu wake uko wapi? Au nipe njia za kudhoofisha hadithi. Mwe Ahlussunna mna njia zenu na mimi nina njia zangu. Ndio hali ambazo tuko nazo katika jamii yetu. Kwa kweli tunapotea Waislamu. Huyo mtu anayekwambia mimi sizikubali hadithi za Mtume, leo wewe unakuja unaniambia eti huyu ni msomi wa dini, unakuja kuniambia eti huyu ni shekhe. Mimi naona kwamba vile wote mko njama moja, wote mnachangia katika kuharibu Uislamu. Na ndio maana shekhe akasema wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kimoja hakisimami bila kuwepo kingine. Ukipinga sunna Uislamu hakuna, ukipinga Uislamu sunna hakuna. Haviachani hivi vitu viwili. Wewe ukimpinga Mtume, elewa kwamba umeshaupinga Uislamu. Ukimpinga Mtume ukasema mimi hadithi sizikubali, elewa kwamba wewe sio Muislamu. Kama kitu ukisema mimi siukubali Uislamu, bi maana Mtume umempinga. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitna, wasiji wakapatwa na fitna. Wafasiri wakasema fitna bimaana kufrun, ukafiri. Kuwa makini kwenda kinyume na Mtume usiji ukawa kafiri. Au yusibahum adhabun alim, au wakaja kuguswa na adhabu iliyokuwa kali. Kwa hiyo ni jukumu letu watu tushikamane na sunna. Sunna ndio Uislamu. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Eti unaweza ukawa Muislamu bila sunna, si kweli. Huyo Uislamu wako una mashaka. Uislamu wako hujakamilika. Pana zile sunna ambazo ukiziacha wewe unatoka kwenye Uislamu, na pana sunna zingine ukiziacha wewe unatoka kwenye uadilifu kwa ajili ya kuacha hizo sunna. Kwa hiyo watu tuwe makini sana, tuchunge dini zetu, tuchunge imani zetu, tusipelekwe hovyo. Leo tuko katika nyakati ambazo Muislamu hana kauli mbele ya kafiri dunia nzima. Pana nafasi leo Muislamu uko sehemu ya makafiri, inafika wakati wa sala unaona aibu kusimama kusali. Nadhani hiyo hali tunaifahamu sote. Mtu unaona aibu kusimama kusali, eti nitasali baadaye, wakati wa sala ni mrefu. Unaona aibu ya kitu gani? Mbona yeye huyo jamaa akitaka kusenga vile vyake vya kuifanya ibada zake hatakuonea aibu wewe? Hadi saa ya kula Muislamu umekaa kwa makafiri unataka kula, unaona hata aibu kumtaja Allah bismillah, unaona aibu. Lakini yeye hali kabla hajaanza kufanya vyake vya kufanya. Wapi tunakwenda? Waislamu tunakuwa madhalili mbele ya makafiri, na ndio maana tutazidi kutawaliwa, hatutokuwa na usemi, tutazidi kunyanyaswa. Kwa sababu gani? Tumeacha kitabu na sunna. Uislamu wetu umebaki kwenye jina. Uislamu wetu umebaki kwenye jina. Watu Waislamu watakuwa wengi katika dalili za kiyama, lakini waliokuwa na Uislamu wa uhakika ni wangapi? Watakuwa ni wachache wenye kuhesabika. Allah tujalie miongoni mwao. Kwa hiyo sunna na Uislamu ni vitu viwili haviachani. Ukitaka kuviachanisha hivi vitu viwili hivi, elewa kwamba umepotea, umeanguka. Lazima uende sambamba na hivi vitu viwili. Nina imani kwamba mtu ukiwa mtu wa sunna sawa sawa kiuhakika, hautochelea kuizungumza haki sehemu ambapo haki inahitajika. Na kama uko mtu alegalega suna zako shida, suna zako za kubabaisha, hautozungumza, utakuwa na uoga.
Pana mambo mtu unaweza ukazungumza, unawahimiza watu wafuate sunna. Wale baadhi ya maduati ambao wameachana na sunna, unasikia wanakwambia unakuja kugawa umma. Subhanallah. Mtu anafundisha haki, jibu linakuja eti anakuja kuleta fitna kwa Waislamu. Wapi tunakwenda? Wapi tunaelekea Waislamu? Leo wanakuja watu wanachomoka, wanakwambia eti lazima twende tukapambane jihadi, tusimamishe daula ya Uislamu. Mtizame wewe mwenye kusema mwenye pekee. Sunna anaijua? Sunna yenyewe ameshaisoma. Anza kwanza uweke sunna nyumbani kwako. Wewe mwenyewe kuwa mtu wa sunna, usiwe mtu wa majazba. Pana mtu imani, unajua pana kitu kimoja ambacho watu unamuona mtu anafanya kitu na sio jamaa kuna imani kweli. Huyu ni sahaba. Sio imani, hizo ni jazba. Zimempanda tu kwa amesikia mauidha zikapanda. Leo anakuja anaenda nyumbani anakata suruali zote, anakata kanzu zote. Kesho kesho kutwa unamuona tena ameshapotea. Haumuoni na zile sunna zenye amekuwa nazo. Mtu anakuja anakwambia lazima twende tukapigane jihadi, akisikia tu papa, yeye ndo wa kwanza kukata kurusi. Hakuna beti, hiyo ni imani wa Islam. Hizo ni jazba. Hizo ni jazba. Sawa Waislamu. Kama kweli wewe una shida ya kwenda kupambana jihadi, anza kwanza ujipime imani yako. Zunguruka tu usiku bila kitambulisho hata kimoja. Fanya hivyo maisha yako mazima. Ukikutanana na wajamaa pambana nao, tuone kama kweli unaweza. Kakitu kadogo tu bado kana kushtua, kana kutetemesha, kana kubabaisha, eti hata leo kapambana. Acha wewe. Masahaba wenyewe pekee walikuwa wanajiandalia jihadi sawa sawa, wanafanya jihadi fasaha. Hadi Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Mjiandalie, mwajiandalie hawa jamaa yale muwezavyo katika mambo ya nguvu. Hakuambiwa wakurupuke tu kwenda kupigana, waanze maandalizi. Maandalizi zama hizo ilikuwa ni kupiga mishale. Ndio maana maandalizi ya masahaba, maandalizi ya jihadi ilikuwa ni mishale. Sawa Waislamu. Leo utaniambia tunaenda kujifundisha kupiga mshale juu ya kwenda jihadi. Tuko na vitu vyenye viko juu leo. Watakutoa roho Sheikh. Hicho chochote chenye kiko juu ambacho ni ndege, hata wakikupatia tuache ndege. Kinga tu yenyewe pekee, pana wale wenye kudai jihadi hawajui kuitembeza. Hey, ndege sasa ya vitani utaiweza wewe? Tatizo. Kwa hiyo watu tuisome dini yetu tuipate kuijua. Sheikh akasema katika nukta ya pili, famina sunnati luzumul jamaa. Tumeshaona kwamba vile Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Hivi vitu viwili haviachani hata kidogo. Nukta ya pili Sheikh akasema famina sunna, katika hiyo sunna tuliyoizungumzia ambayo ndiyo Uislamu, luzumul jamaa, kulazimiana na umoja wa Waislamu, kushikamana na umoja wa Waislamu. Faman raghiba anil jamaati, ambaye atakayeshindwa kushikamana na umoja wa Waislamu, wafaraqaha, na akajitenga akajiweka mbali na Waislamu, faqad khala'a ribqata al-islam min unuqihi, mtu huyo anakuwa amejivua kamba ya Uislamu kwenye shingo lake. Wakana dalan mudilla, na huyo mtu anakuwa amepotea tena ni mwenye kupoteza watu. Hii ni nukta muhimu sana ambayo laiti baadhi ya wasomi wangirejelea kwenye vitabu, wangirudi kwenye vitabu, huenda ingekuwa ni sababu ya sisi kuongoka kwenda kwenye usawa. Jamaatul muslimin, umoja wa Waislamu. Nini maana umoja wa Waislamu? Ni ule umoja ambao uko na kiongozi, kiongozi wa Waislamu. Akiwekewa pale kiongozi, lazima Waislamu wote tumtii yule kiongozi. Na katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yule kiongozi hata akiwa ni mtu wa madhambi makubwa makubwa, lazima tumtii. Kiongozi ni mnywaji wa pombe, lazima mumtii.
Kiongozi ni mzinifu, lazima mumtii, akiwaamrisha kitu fuateni, maadam bado hajafanya kitu cha ukafiri, maadam kiongozi hajafanya ushirikina, lazima kumtii. Tena hicho kitu cha ukafiri chenyewe Mtume kasema hata tarau kufran bawaha, hadi muone huyo kiongozi anafanya ukafiri uliokuwa wazi. Indakum min Allahi burhan, huyo ukafiri wenyewe uko na dalili, uko na hoja kutoka kwa Allah, bimaana uko na aya kabisa kwamba anayefanya hiki kitu ni kafiri. Uko na hadithi ya Mtume anasema anayefanya hiki kitu ni kafiri. Hapo sawa. Tena isiwi ni kitu ambacho kinakubali taawili. Taawili maana yake ni neno limoja ambalo kinaweza kikaingia mu tafsiri nyingi sana. Mfano, as-salah. Mtume anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman tarakaha, atakayeacha sala, faqad kafara au ashraka, huyo anakuwa amekwisha kufuru au amekwisha fanya shirki. Bimaana asiye sala anakuwa ameshakuwa kafiri. Hapa wanazuoni wamehtilafiana. Wamoja wakasema huyu ukafiri, kwanza ukafiri uko aina mbili, pana ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Ukafiri mkubwa unamtoa mtu katika Uislamu, ukafiri mdogo haumtoi mtu katika Uislamu. Kwa hiyo huyu ukafiri hapa kwenye hii hadithi ni ukafiri mdogo, bimaana ni mtu wa madhambi makubwa makubwa, lakini bado angali Muislamu. Sasa unamwona kiongozi labda anasali sala moja moja, eti huyu ni kafiri, tunaanzisha fujo. Hili ni tatizo, sio hivyo. Ni kitu ambacho kiko wazi kinaonesha ukafiri. Hicho kitu mtu akikifanya ni kafiri kabisa. Hapo sawa. La sivyo usije ukatambia eti kiongozi gani ule. Tena mtu anapanda kwenye mimbari, kiongozi gani ule mkunywa pombe, kiongozi gani ule mzinifu. Hii sio akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hii ni akida ya watu wa bid'a. Unakuwa umeenda kinyume na umoja wa Waislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi ambayo amepokea Imamu Abu Daud na Imamu Al-Hakim na Sheikh Al-Albani rahimahullah, akasema kuwa ni sahihi kwenye kitabu chake kinaitwa Dhilalul Janna, takhrij ya kitabu Sunna cha Ibn Asim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man faraqa al-jama'ata shibran, atakayejiweka mbali na umoja wa Waislamu kwa masafa sawasawa na shibri moja, paa moja. Nini maana yake? Yaani wewe ukatoka tu kwenye umoja wa Waislamu hata kidogo, faqad khala'a ribqata al-islami min unuqihi, mtu huyu anakuwa amejivua kamba ya Uislamu kwenye shingo lake. Mafunzo ya Mtume yanatuhimiza tuwe na umoja, tushikamane na umoja wa Waislamu. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije ukashtuka kuona eti sijui Waislamu wamejigawagawa, kila kundi lina kiongozi chake. Hapana, usitizame hayo. Wewe tazama tu yule ambaye ndiyo yuko katika sehemu ya uongozi, huyo ndiye wa kufuata. Hata akiwa yuko na mabaya yake, maadamu hajafanya kitu cha ukafiri, huyo ndiye wa kufuata. Ukienda kinyume, elewa kwamba umekwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukija kwenye nyingine hadithi pia ni sahihi. Sheikh Al-Albani amesahihisha kwenye kitabu At-Targhib wa Tarhib, na Imam Al-Hakim pia na Imam Tirmidhi wakaisahihisha hiyo hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ana amurukum bi khamsin, na mimi nakuamrisheni mambo matano. Mambo matano ambayo Mtume anatuamrisha. Hii ni amri yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuyatii. Allahu amarani bihinna, Mambo matano ambayo Allah kaniamrisha kwayo. Hii amri, mambo haya matano ambayo Mtume anataka kutuamrisha, ameyatoa wapi? Allah kamwamrisha nayo. Jambo la kwanza, as-sam'u wa ta'a au as-sam'i wa ta'ati, na kuamrisheni kuwasikia viongozi na kuwatii viongozi. Hilo ni jambo la kwanza, kuwasikia viongozi na kuwatii viongozi. Waljihad, na jihadi pia. Jihadi ni moja katika mafunzo ya Uislamu, ni moja katika sheria za Uislamu. Ambaye atakayekuja akasema mimi sikubali kwamba jihadi ni katika Uislamu, huyo mtu anatoka katika Uislamu. Jihadi ni moja katika mafunzo ya Uislamu, lakini haiko kivurugu vurugu kama jinsi watu wanaipeleka kivurugu. Ina sharti zake, ina nguzo zake. Ikieneza sharti zake, nguzo zake zikienea, yalla twende. La sivyo, kama masharti hayajaenea, nguzo zake hazijaenea, basi hakuna jihadi. Kama kiti sala, kama haikueneza sharti zake, haikueneza nguzo zake, hakuna sala. Hata ukisali sala haikubaliwi. Na jihadi ni hivyo hivyo. Walhijra, jambo lingine alhijra, kuhama. Kuhama ishi maana alhijra? Alhijra maana yake alintiqalu min baladi alkufri ila baladi alislam, kuhama kutoka kwenye nchi ya ukafiri kwenda kwenye nchi ya Uislamu. Tukisema nchi ya ukafiri tunakusudia nini? Ile nchi ambayo Waislamu haki zao za Uislamu hazitekelezwi hadharani, kama vile adhana haitoki hadharani, Waislamu wanakatazwa kusali. Ahama hiyo nchi, nenda nchi nyingine. Kadhalika kwenye hijra panaingia emo mtu kuhama kutoka kwenye sehemu ya maasi ukaenda sehemu yenye maasi madogo. Kama Bujumbura maasi ni mengi sana, basi toka Bujumbura nenda sehemu nyingine, labda uende Gitega, ikiwa maasi kule ni madogo kuliko Bujumbura. Tizama wapi ambapo Uislamu au Sunna inatumiwa zaidi kuliko sehemu nyingine, ndio uende ukaishi huko. Waljamaa, na umoja wa Waislamu. Katika maamrisho ya Mtume watu kushikamana na umoja wa Waislamu. Kisha akasema fa innahu man faraqa aljamaata qida shibrin, hakika atakayejiweka mbali na umoja wa Waislamu kwa mwendo sawasawa na pamoja shibri moja, faqad khalaa ribqata alislam min unuqihi, huyo mtu anakuwa amejitoa kamba ya Uislamu kwenye shingo lake. Illa an yarji'a, isipokuwa akirejea huku kwenye Uislamu, akirejea huku kwenye umoja wa Waislamu. Haya ndiyo maamrisho aliyotuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia nukta nyingine akasema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, na msingi ambao jamaa, umoja wa Waislamu unajengekea kwayo. Umoja wa Waislamu unajengeka kwa kitu gani? Akasema wa hum ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa rahimahum ajma'in. Umoja wa Waislamu ni yale ambayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wote wamekuwa kwayo ndanimo. Bimaana lolote ambalo wewe unataka kulianzisha, hakikisha kwanza, je, masahaba ndivyo walivyokuwa? Kama hawakuwa hivyo masahaba, weka pembeni hicho kitu, achana na hicho kitu, ni hasara ambayo unakuwa unajiingiza ndani yake. Wahum ahlu sunnati wal jamaa, na hao masahaba ndio ahlu sunna wal jamaa, ndio watu wa kushikamana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi wamegawanyika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara wamegawanyika makundi 72.
Wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu utagawanyika makundi 73. Kulluha fi nar, makundi yote yatakwenda motoni illa firqa wahida, isipokuwa kundi limoja peke yake ndilo halitokwenda motoni. Wakamuuliza Mtume ni kundi gani? Mtume akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo mimi nimo ndanimo na masahaba zangu. Kwa hiyo wewe lolote utakalotaka kufanya hakikisha kwamba Mtume kafanya, masahaba wamefanya. Ikiwa wamefanya, fanya hicho kitu. Hilo ndilo kundi linalohitajika. Ukiona kitu hicho ambacho Mtume hakukifanya wala masahaba hawakukifanya, achana nacho, hakiwezi kikawa kheri, kitupilie mbali hicho kitu. Leo mtu anakuja anakwambia, wa vijana wa hizi siku mnakuja kugawa watu, mnakuja kuleta chuki kwa maamuma, ili pawe sijui hawa ni kundi la mtu fulani, hawa ni kundi la mtu fulani. Billahi alaikum, na kuapieni, hatujagawa watu, hatujagawa watu. Hivi mimi nikisema wenye kufanya hivi ni watu wa bid'a, wenye kufanya hivi ni Waislamu, wewe leo unakuja unaniambia niko nagawanyisha Waislamu, niko naleta chuki kwa Waislamu. Mtume amesema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73. Mimi ndio nimegawa umma Waislamu, mimi ndio nimewagawa? Sio mimi. Mimi nakumbushia tu hadithi ya Mtume. Mtume ndo kasema umma wangu utagawanyika makundi 73. Mimi nakuja nakwambia hili kundi la Kishia nilipotofu, hili kundi la Mu'tazila nilipotofu, hili kundi la Masufi nilipotofu, hili kundi la Ahmadiyya nilipotofu. Eti mwe Waislamu nyote kweni kitu kimoja, cheni kujigawagawa. Mimi ndo niwagawa? Sio mimi. Mtume ndo aliwagawa. Mtume aliashiria kwamba umma utagawanyika gawanyika makundi, alafu akasema kundi zote ni za motoni isipokuwa kundi hili limoja. Hizi kundi zenye zitaenda motoni ni kundi za haki. Waislamu ni kundi za haki? Sio kundi za haki bila shaka. Kama ni kundi za haki, kwa nini ziende motoni? Kundi la haki ni limoja ambalo ndio lile lenye Mtume amesema limoja tu ndio alitoenda motoni. Sawa Waislamu? Sasa wewe ukija ukasema hivi kundi fulani ni kundi la vita, wewe umeshajifanya kwamba ni mtakatifu sasa. Wewe umetakasika. Mwe ambao mnajiita kwamba ni watu wa sunna au kwa jina lingine mwenye mnajiita eti masalafi, mko na red card. Mna kadi nyekundu, carte rouge. Mtu tu akifanya kidogo firimbi motoni. Kidogo tu pap, kadi nyekundu, wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni mtu wa motoni. Hapana, sio hivyo shekhe. Hatujasema hivyo. Sisi tunakwambia hichi kitendo ni kitendo cha mtu wa bid'a. Mtu akikifanya na ameshapewa dalili na hoja, amebainishiwa kila kitu, hataki bado anakaidika, ni mtu wa bid'a. Tatizo ambalo liko katika jamii yetu, hususan katika jamii yetu ya Burundi, maduati, madai, tukianza kwa mashehe mpaka kwa watoaji wa hutuba na watoaji wa madarasa, tunaogopana. Mimi nikisema shekhe fulani amefanya kitu cha bid'a au shekhe fulani ni mtu wa bid'a, itaniletea matatizo, ule shekhe atanifungia. Kama nilikuwa napokea kwake ugali, sintoupata tena ule ugali. Subhanallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfungulia njia na atamruzuku kwa hali ambayo hatoweza kuitegemea. Allah atakupa riziki kwa njia tofauti. Sasa watu tunaogopana.
Na hii ya kuogopana ndiyo sababu ya kipekee wallahi bid'a zinakithiri katika jamii. Bid'a zinakuwa nyingi katika jamii kwa sababu ya wasomi kukaa kimya na kuogopana wao kwa wao. Siku zinaisha, pana mgeni mmoja alikuja kutoka Kenya, Mubarak Aweso. Nadhani tumemsikia huyu jamaa. Sawa. Sijui kama kwenye msikiti wetu hapo wamemleta. Hakufika, alhamdulillah rabbil alamin. Huyu ni mmoja katika watu wa Kenya. Wamoja wanasema kwamba ni doktor, wengine ambao wameishi nao nchi moja katika masomo huko Egypt wanasema hakupata degree ya udoktor. Mfano muhimu. Leo unasema Mubarak Aweso ni mtu wa bid'a, mtu anakuambia tunaona huyu kijana ukosefu wa adabu, anakuja kumvamia doktor, mtu mwenye degree. Hadi nikapata sauti kutoka Rumonge, mmoja katika madai wa Rumonge anazoeleka kwa jina la Sheikh Aliskar. Eti huyu jamaa ana elimu kuliko mashehe wote wa Burundi. Wale watembelea mashehe wote wa Burundi ukaona kwamba elimu zao zimeishia. Wewe unajua kiwango cha mashehe wote wa Burundi elimu zao penye zimeishia. Eti huyu ni doktor. Unashtuka na doktora. Ega doktor ni kikaratasi tu. Ni grade tu imewekewa. Sijui kama tunaelewana Islam. Hii doktora yake una uhakika kama ameipata kwa njia ya halali? Kama ameipata kwa njia ya kutrishe darasani unajuaje? Kwa unakuja kutushtua kwa madoktora, eti juu iko na doktora. Doktora ndio nini? Hiyo doktora kabisa ameingiza peponi. Hatushtuki na doktora, akitaka awe na doktora 10. Alipata doktora ya Egypti, alipata doktora ya Saudia, alipata doktora sijui ya Uturuki, alipata doktora ya Libya, alipata doktora ya Sudani, alipata doktora ya wapi? Maadama tu ni mtu wa bid'a, hizo doktora zake hazitushtui. Na hichi ndio kitu ambacho kinashtua watu sana. Maadamu tu ni doktor kasema basi doktor, doktor, doktor ndo nini? Kwani doktor yako sahihi? Doktor ndo dalili. Mtu anakuja anasema ni shekhe tena amemaliza Libya, amemaliza Saudi. Ega anaweza akamaliza na ukakutana kila siku alikuwa anatoka zake na ile Mfaransa anaita aje? Satisfaction, nadhani hivyo sasa. Ni satisfaction ndio degree ya mwisho Yani makubuli. Yani amechezea 50% ndio anapata hiyo lisansi yake. Eti ni mtu wa bid'a, wewe unakuja kutambia licencié. Sasa hiyo lisansi inashtua nini shekhe? Doctorat yuko na makubuli, yuko na satisfaction. Hii inashtua nini sasa? Si ni karatasi tu. Eti huyo amesoma. Sasa unakutana bali ukichunguza. Hivi nikuulizeni kitu. Masomo ya darasani, unaanza somo la kwanza mpaka unamaliza, unapata kile kikaratasi chako cha kuonyesha kwamba umemaliza haya masomo. Unaingia lisansi, unasoma lisansi miaka yako kama ni minne, unapata kile kikaratasi chako. Sawa Waislamu? Na mtu ambaye maisha na umri amelazimiana tu na mashekhe, akasoma kitabu akamaliza, akaingia kingine kitabu akamaliza, akaingia kitabu kingine akamaliza, nani bora?
Ule aliyomaliza
Aliyemaliza wapi?
mashi.
Kwa mashekhe. Kitu kimoja, tunasoma masomo, lakini kwa mtazamo wangu mfinyu, masomo tunayoyasoma ni moja miongoni mwa vitu vinachangia kupunguza degree ya masomo. Masomo tunayoyasoma, somo la kwanza mpaka kitu unapata shahada, unapata lisansi, ni moja miongoni mwa vitu vinapunguza kiwango cha elimu. Ila sijawaambia muache kusoma. Hapo mnielewe, 1 na 0 sio sawa. Tusome. Hivi tuko katika alamu shahada. Tuko kwenye ulimwengu wa karatasi. Uwe na elimu siwe na elimu, adamu uko na karatasi utapewa kazi, utapewa heshima na utakubalika na utatoa fatwa. Ulimwengu wa karatasi, sio ulimwengu tena wa maalumati, hapana, ulimwengu wa karatasi.
Pana mtu yuko na karatasi lakini hana uwezo wa kutetea karatasi yake. Wapo hao watu tena kwenye masomo yote haya tunayoita masomo ya kizungu hadi na kwenye masomo ya dini. Unasikia mtu eti ni licencié ila hawezi akaongea Kifaransa dakika 30 au 15, hawezi. Pana ndugu yangu mmoja amenipatia kisa kimoja ambacho amekuwa shahidi, alikuwepo katika hicho kisa. Ilikuwa ni hafla ya diplome, katika feti ya diplome. Yule alipata diplome, nasikia wakampitisha pale mbele azungumze furaha yake, lakini azungumze mkifaransa. Jamaa alipofika pale, Sam speech alipomkaribisha pale, akaona la, nataka kuaibika hapa. Kitu gani chenye amefanya yule jamaa? Alisimama pale akaanza, mes chers parents, mes chers amis, akashusha kilio kikubwa sana, akalia kabisa mpaka yule mzungumzaji akamwambia la, basi basi basi, jamani ana uchungu mwingi sana. Wakamrudisha chini kwenda kukaa. Nini? Anakimbia kuongea. Akaona njia rahisi ni ipi? Acha nishushe kilio ili waone kwamba vile nimeshindwa kuzungumza kwa ajili ya kulia, kumbe anastiri aibu yake, anastiri aibu yake. Ndio hivyo watu wanamaliza malisansa lakini Kifaransa hamna. Kwa si katika kizungu tu, hata kwenye masomo ya dini mtu anaweza akamaliza lisansi, wallahi Kiarabu kikamsumbua kuongea. Na yule mwenye hakumaliza lisansi akaongea Kiarabu kizuri kuliko lisansi. Nani bora kati yao? Tukija ulimwengu wa shahada, lisansi iko na shahada. Tukija kwa ulimwengu wa maalumati, huyu mwenye hana shahada anapita. Anapita. Kama gisi siku moja mzee wangu pale, mzee Balai ala muhifadhi, yuko anatuambia kisa cha mmoja katika wasomi Burundi, Sheikh Ibrahim Qasim. Ana huyu mashallah ana elimu upande wa Kiarabu, nahau, acha Sheikh. Tena degree yake yeye sio doktor, hana doktor. Ila ana uwezo wa kumfundisha hata mwenye kuna doktor. Ana uwezo wa kumfundisha mwenye kuna doktor. Nani bora? Juu tu hana doktor, tuko nasema huyu jamaa sio msomi. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunachotizama ni maalumati. Tunachotazama ni maalumati. Ndio ukamsikia mtu anakuambia eti Mubaraka Weso ni doktor. Doktor lakini yuko katika madhehebu ya Shaaria, madhehebu ya Kizushi, madhehebu yenye yakubali hata kwamba Allah yupo mbinguni. Sasa unakuja kutembea ni doktori vitu gani? Kwa hiyo lazima watu twende sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, twende sambamba na yale ambayo tuliofunzwa na masahaba. Na ndio maana Sheikh akaendelea kusema faman lam ya'khudh anhum, ambaye hachukui dini yake kutoka kwa hao waliotutangulia, Mtume, masahaba, zile karne tatu bora, ambaye dini yake hakuichukua kwa hao, faqad dhalla wabtadaa, huyo mtu amepotea na anakuwa amefanya uzushi katika dini. Hizi ndio akida za Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna haja ya kuogopana. Hii kuogopana ndio inapelekea watu tuko tunaharibu dini. Tuambizaneni ukweli. Qulil haqi wa in kana murra. Sema ukweli hata kama ukweli ni uchungu, unamuuma mtu. Mtu ukimwambia ukweli kinamuuma. Kinamuuma kabisa. Mfano kidogo, leo utamsikia mtu anakuambia hili kundi lipya limekuja, eti kundi la masalafi, kundi liko linavuruga watu. Wewe tu usisumbuki. Huyo huyo mwenye anasema kundi la masalafi ni kundi libaya, wewe ndio mwambie tu hivi, wewe sio salafi, wallahi atachukia. Atachukia. Au unaona yeye nisendaki peponi. Mnajifanya unachukia nini? Si kundi libaya. Wewe nimekwambia wewe sio salafi, unachukia nini? Bali furahi kuona haukuingia kundi libaya. Sasa roho inakuuma nini? Roho inakuhangaikia kitu gani? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo Sheikh akaendelea kusema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Kila uzushi ni upotevu. Wa dalalatu wa ahluha finnar, na upotevu na watu wenye kufanya upotevu wanastahiki moto, ni watu wa motoni. Sawa Waislamu, ndiyo maana tunasema kwamba wanaofanya maulidi wakifa bila kutubia Wanastahiki adhabu. Hatuhakikishi mia kwa mia kwamba ni watu wa motoni, hapana. Hii ni hukumu yake Allah, ila wanastahiki kuadhibiwa. Au wafanyaji wa khitma, au watu wote tu wenye kufanya uzushi, wenye kufanya bid'a, wanastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuweke mbali na uzushi. Waqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sahaba mtukufu Umar akasema, la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda, hakuna udhuru, hakuna udhuru kwa mtu yoyote anayefanya upotevu. Hakuna udhuru kwa mtu yoyote ndani ya dalala, ndani ya upotevu anaufanya huku yeye anadhania kwamba ni uongofu yuko anafanya. Kama wale wafanyaji wa maulidi, eti maulidi ni kumpenda mtume. Kumpenda mtume, ajibu, hili ni jambo la ajabu. Kwa hiyo mtu anafanya bid'a huku anaitakidi kwamba huyu ndio haki, huu ndio uongozi wa haki. Wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, wala mtu anaacha kufanya sunna eti akiitakidi kwamba au akizania kwamba huyu ni upotevu. Pana kitabu kimoja cha Kiswahili kimeandikwa na Watanzania, sikumbuki mtunzi wake ni nani. Hicho kitabu kinaitwa Upotovu wa Mawahabi. Upotovu wa Mawahabi. Kwenye hicho kitabu akaandika, miongoni mwa misingi ya mawahabi ni kuharibu dini kwa kwenda kusali misikitini na makaptula. Mnaelewa nini hapa? Umechukua suruali lako, umelikata vizuri mpaka katikati ya miundi ya miguu, umeenda kusali tu unaingia msikitini na makaptula. Eti hii ni moja katika misingi ya mawahabi kuharibu dini. Kingine napo nikaona juzi juzi wameposti kwenye Facebook, eti hawa wanajiita masalafi, wanajiita kwamba wao ni watu wa sunna mawahabi, hawajui kwenye Uislamu isipokuwa kuacha ndevu na kuja kugawa umma. Kwa hiyo inapelekea baadhi ya watu, nikiacha ndevu nitakuwa nimejifananisha na wale waliokuwa nagawa umma. Hii ni dalala, acha niiache. Hii suruali yangu nzuri nikiikata nitakuwa nimejifananisha na wale wa jamaa wenye kuharibu. Tena wanakuambia vizuri, unaharibu nguo. Mtu anaacha kufuata haki, anadhani kwamba eti ni upotofu. Sheikh anasema faqad buyyinatil umur, mambo yote yako wazi, kila kitu kiko wazi, dini imekamilika, dini imemalizika. Wa thabatatil hujja, na hujja zote zipo wazi, dalili zote zipo wazi. Wanqata'a al-udhru, na udhuru hakuna. Hautokuja kusema eti mimi nilikuwa sijui kwamba kuachilia sunna ni katika sheria. Hivi kuna Muislamu hajui kwamba kuachilia ndevu ni katika sheria? Hakuna. Hivi kuna Muislamu hajui kwamba kuachilia ndevu ni katika sheria? Hivi hakuna Muislamu anayejua kwamba kuvaa nguo isiyozidi jicho la mguu ni katika sheria? Ndio maana hakuna udhuru. Wewe fanya yako ya kufanya ya kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, elewa kwamba vile unakosea. Elewa kwamba vile unakosea. Hii hadithi, hii athari ambayo mtunzi wa kitabu ametuletea nao kwenye kitabu chake, baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ni dhaifu, haikuthibiti, lakini imekuja kwenye njia nyingine kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz akiipokea kutoka kwa Umar ibn al-Khattab kwamba imethibiti haya maneno. Na ndio maana Sheikh akasema wadhalika anna sunnata wal jama'ata qad ahkama amra dini kullihi. Kwa hayo tuliyazungumza, sunna na umoja wa Waislamu, hivi vitu viwili ndivyo vilivyoisimamisha dini yote nzima, ndivyo vilivyokuja kuihukumia dini ikatuwekea nayo kwenye usawa. Dini yote nzima ni hayo mambo. Fuata sunna ambayo ndio Uislamu, fuata umoja wa Waislamu. Watabayana linnas, na vikaweka wazi, ukabainishia watu. Hakuna hoja kwamba mimi nilikuwa sijui. Kila kitu leo kiko wazi.
Watu wengi wanafanya makosa na wanajua kwamba haya ni makosa tuko tunafanya. Mtu atakwambia, pana mtu anaweza akauliza suala leo akapewa jibu lenye linamgonga asitosheki, akamfuata mwingine shekhe akamuuliza, yule shekhe akampa jibu, akaenda kwa mwingine. Hapa pote anahangaika, anataka nini? Anataka tu apate kumrahisishia chenye kitaenda sambamba na utashi wa nafsi yake. Huyo mtu ni hatari, ni danger. Ndio maana Imamu Ibn Abd al-Barri rahimahullah anasema man tatabba'a rukhas tazandaqa, ambaye anafuatilia fuatilia rukhsa za wanazuoni, unaenda unatafuta tu kile kirahisi ndicho unachotaka wewe ufuate, basi huyu mtu atakuwa zindiq. Huyu zindiq ni mtu mbaya sawa sawa na washirikina. Kwa hiyo watu tuwe mbali na sifa mbaya kama hizi. Akasema shekhe, fa'ala nasi litibaa, ni lazima watu wafuate. Hili ndilo jukumu letu, kama alivyosema Ibn Mas'udi, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni na wala msizushi, fuateni wala msianzishi kitu kipya katika Uislamu. Hii ndiyo misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kitu uko nacho dalili, weka kwenye matendo. Hauna nacho dalili, achana nacho, usijikuti umeingia kwenye watu wa bid'a. Hizo ndizo nukta zetu tatu ambazo tumezungumzia kwenye darasa letu la leo. Nukta ya kwanza tumeona kwamba Islam na Sunna hakuna tofauti, ni kitu kimoja, na tukaona kwamba katika Sunna ni watu kushikamana na umoja wa Waislamu, na nukta nyingine tukaona kwamba umoja wa Waislamu ni kufuata yale ambayo masahaba walikuwa ndanimo, na tukiwakhalifu tukaenda kinyume nao, bila shaka tunakuwa tumefanya uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Tunamwomba Allah atuweke mbali na uzushi na atuweke mbali na vitu vya motoni. Na hapo ndipo mwisho wa darsa letu. Labda kwa penye hapa kueleweka, mtu anaweza